Ndoa kama ndoa. Hivi unakumbukaga ndoa za wazazi wetu jamani? Yaani ulikuwa usikii wazazi wamegombana, wamefurukutana, wamefanya nini? Unaona ni ndoa kama fairy tale, ulikuwa waonyeshi. Ila sasa hivi jamani, yani sasa hivi ni kama ni Mungu amemruhusu shetani, hebu nenda kapige hizo ndoa. Mwisho wa siku nitashinda. Kwa hiyo yani shetani amewachoma watu na gesi huko kwa ndoa. Yaani watu wanahangaika, wamebakiza mifupa. Yaani it's time Mungu aingilie kati. But mimi nasemaje? Mpaka Mungu anaruhusu shetani anaingia kwenye ndoa, anaharibu. Lazima kuna sababu. Mimi nakumbuka wakati nakuwa, kulikuwa kuna dada ambao walikuwa hawajaolewa. Nakwambia walikuwa wanasemwa. Mimi nadhani kipindi kile miaka 90, miaka ya 2000 mapema, miaka 80, no, 90 hapo, early 2000. Yaani usipoolewa, yani unaonekana kituko, basi watu walikuwa wanawasema. Wanawasema watu vibaya. Ana nuksi, hajaolewa, sijui nini nini, hawezi, ana roho, ana tabia mbaya. Mimi nadhani yale machozi yale wadada ambao hawakuolewa miaka ya 90 mpaka 2000, 2000 mwanzoni, nadhani malipo yake ndo haya. Kwa sababu yani vitu vinavyotendeka kwenye ndoa sasa hivi, yani ni kama Mungu anataka kushuka, lakini naona kama Yesu anamzuia, sijui. Subiri, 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 kanisa naliandaa, subiri, subiri. Yani it's too much, yani mpaka aibu. Yani ndoa sasa hivi, yani hata wasiolewa hawataki kuingia. Yani ukitajia ndoa tu wanasema woi, yetu nikae kwetu bwana, kwani kuna shida gani? Ndoa? Mimi nasema kuna mawili, shilingi pande mbili. Kuna Mungu ameruhusu shetani akaichape ndoa, alafu kuna Mungu anayelipia kisasi wale ambao walichekwaga. Mimi mpaka sasa hivi najua kuna watu wanawasema vibaya watu wasiolewa, japokuwa kwao moto unawaka. Yaani moto unatokota, yani shetani gesi gesi kweli. Yaani gesi kuni katupa, sasa hizi anacheza na gesi. Lakini utakuta huyu mtu ndo anakuchamba, anakusema, anakuharibia. Yaani mambo yameenda ovyo ovyo bin ovyo bin ovyo. Na huyo anayekusema kwake kuna waka moto halali, lakini yani bado tu, yani hajifunzi. Ai, ese, kwa kweli Mungu ulichofanya na ndoa ubarikiwe mpaka ushangae. Mimi silaumu tena. Watu wanavyowapata kwenye ndoa huenda ni malipo kabisa. Kusikiliza kipindi hichi cha ndoa, What Happened to Ndoa, podcast ya ndoa. Subscribe my YouTube channel, utakuwa naleta kipindi hichi kila siku ya Alhamisi kuanzia mwezi huu wa 4 na kuendelea mpaka utakapomaliza. Mchango wako na maoni yako ni muhimu sana. Yeah, so karibu subscribe. Pia I think huyu dada makes sense.
Utasikia unavyojisifia, nina miaka 15 ya ndoa.
Hebu msikilize.
Hey. Unajua kuna mtu ndo anafanya hiyo ndoa hiyo ina miaka 15. Unajua bebi wako kuna sehemu anapumzika ili miaka 15 ya ndoa iendelee. Ndoa ina siri nyingi. Ndoa yetu ina furaha. Kuna mtu anatengeneza furaha huko nje. Ndio maana wewe una miaka bado unadumu kwenye ndoa. Mimi mume wangu bwana ananipenda. Kuna kitu anaendeleza, yaani akitoka huko akipewa furaha kwako anatembelea miezi miwili. Yaani hiyo ndoa inaendelea kwa miezi miwili mbele. Ukiona nini? Anaenda kupata furaha anarudi. Unaona tu mwaka wa 10, wa 11, wa 12, wa 13, wa 14. Kumbe kuna mtu anamtengeneza ili muendelee kuwa na miaka 20 ya ndoa. Naomba.